Maji yanaserereka hivi kweli hivi, alafu tunalalamika umaskini hivi. Haya yanaenda tu, yanaenda ziwani haya, si ndio?
Maji mengi.
Ah, sio fair kabisa, hapana.
Yaani haionyeshi kama ni mradi mkubwa katika wilaya ya Ludewa. Mazingira ni mabovu, mazingira machafu, yani haijapewa kipaumbele kabisa katika kusafisha. Katika taarifa yako una mikakati, umeeleza mikakati mingi. Sasa hii mikakati ni maandishi au ni utekelezaji?
Ni kamati ya siasa wilayani Ludewa mkoani Njombe ikiwa imekasirishwa na mwenendo wa utekelezaji mradi wa skimu ya umwagiliaji iliyopo katika kijiji cha Lifua kata ya Lwilo wilayani humo baada ya kutembelea mradi huo na kuonekana kutelekezwa kwa miaka mingi pasipo uwekezaji wenye tija. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kwa mujibu wa taarifa iliyosomwa na mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi mbele ya kamati hiyo, imeeleza kuwa mradi huo uligharimu kiasi cha shilingi milioni 840, una jumla hekta 300 huku zinazotumika ni hekta 78 pekee.
Mradi wa skimu ya umwagiliaji Lifua ulipata fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji, ilikuwa inaitwa DRDF, na jumla ya Tanzania shillings milioni 840 imetumika katika kuendeleza hii skimu ya umwagiliaji. Na hela hizi zilitolewa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa milioni 400, awamu ya pili milioni 240 na awamu ya tatu ilikuwa milioni 200. Tunaposema mgawanyo wa matumizi ya eneo la skimu ya umwagiliaji kwa maana za hizo hekta 300, tunagawanya kama ifuatavyo. Jumla ya eneo linalofikiwa na maji ni hekta 198 na jumla ya eneo lisilofikiwa na maji ni hekta 102. Mwenyekiti, changamoto za skimu hii ya Lifua, moja ni kukusanyika kwa mchanga katika eneo la juu la banio, tunaita siltation on intake upstream. Wakulima kulima msimu mmoja tu wa kilimo wakati maji yanatiririka muda wote wa kilimo. Kuota kwa nyasi kutoka eneo la juu la banio na mfereji mkuu, weed irrigation na intake upstream. Kuharibika kwa mageti ya kudhibiti kiwango cha maji katika banio, tunaita water level control gate. Kutokuwa na mfumo wa kutoa maji yaliyozidi sana. Kutokuweka grisi na kupaka rangi katika sehemu zinazojongea na za vyuma. Kuharibika kwa kingo za mfereji mkuu wa vigawa maji na kupeleka kuvuja kwa maji. Kutokuwa na mifumo mizuri ya kutoa maji yanayozidi shambani. Kutokuwa na mpango kazi wa ugawaji maji mashambani. Pia miundombinu kwa ajili ya utanuzi wa skimu katika mkondo mmoja wa intake bado haijajengwa na hivyo kufanya eneo lote linalofaa kwa umwagiliaji lisitumike.
Kilimo ipo pale, ushirika iko pale, maendeleo ya jamii iko pale, kushawishi watu kuondoa zile nani fikra za kizamani, ndio kusema kwamba sasa hii hivi na idara zote hizi zimeshindwa kufikia hapo, waweka kuandaa wakulima, kuweka sawa kwa faida zake zipi. Lakini mpaka leo hii tunazungumza hapa, mnalima kienyeji sana, kiukoo tu, sio kama skimu.
Wanatakiwa hawa wafike mahala, kiwango chako cha kulima ni kiasi gani? Serikali ya kijiji iwe serious, afisa kilimo awe serious, na halmashauri yenyewe iwe serious kwamba wewe una uwezo wa kulima hapa, tunahitaji fedha, tuna masharti ya kupata fedha. Hatuwezi kupata fedha kama hatuwezi kufuata yale masharti. Kuna asilimia inatakiwa kutolewa. Uwezo wako kulima ni heka 2, una heka 10, hizi zingine kodisha. Lakini sisi wa Tanzania kila siku kama tutakuwa tunaambizana tu uhiari wewe. Tukisema uhiari maana yake tukuwekee masharti. Una heka 50, unatakiwa utoe kiasi fulani, umelima au hujalima, ili huu mradi uweze kufanya nini? Uweze kufanya kazi. Mimi na imani watakubali watu kukodisha. Watakubali. Yaani nitegemea, yani saizi hapa pangekuwa huko ni mashamba matupu. Maji yanaserereka hivi kweli hivi.
Alafu tunalalamika umaskini hivi. Haya yanaenda tu.
Maji mengi.
Yanaenda ziwani haya, si ndio? Sio fair kabisa hapana.
Matei Kongo ni diwani wa kata hiyo sambamba na viongozi wa serikali ya kijiji, nao wakatoa neno juu ya mradi huo.
Mradi tumehangaika nao sana. Tumetumia kila aina ya diplomasia kuweka watu sawa, wajitambue, kutengeneza vikundi, kusaini na fomu, lakini mwisho wa siku mtu anasaini fomu, akirudi anasema hapa pa kwangu. Kwa hiyo bado hali inakuwa ni ile ile. Hata tunapofika mahali sasa watu wanawakodisha watu, bado mioyo yao haina ile dhamira ya kuendeleza skimu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi niombe sana kwamba mkurugenzi, chama na serikali kuu kuichukua hii sasa kama inaubeba huu mradi, yaani kuubeba mradi. Yaani ingewezekana kama tunafanya kama ile inavyofanya makaa ya mawe, ilikuwa tosha kuwapa fidia waondoke ili skimu iendelee kufanya kazi.
Waondoke. Sasa itakuwa ni umaskini tu.
Yaani waondoke, wakishaondoka kama unataka sasa
Kupanga na yaani ukodi na wewe.
uje upangwe. Ingetumia staili hiyo kama tungekuwa na nguvu hiyo kifedha, hapa tungeachana kabisa na huu mgogoro.
Pale mwanzo serikali ya kijiji tumehangaika we, tukasema sasa tumefika mahali, tukaomba halmashauri, jamani, sisi tunaomba mwekezaji aje hapa. Kwa bahati nzuri halmashauri ikahangaika sana, ikaleta mwekezaji kutoka, nafikiri yule mwekezaji alikuwa kutoka Moshi. Alikuja kwenye vikao vya ndani, tukakubaliana sawa sawa, tukaita na wale wakulima ambao wanamiliki hilo bonde, tukakubaliana kwenye vikao vya ndani pia hata vikao vya nje, tukakubaliana vizuri, kweli mwekezaji afanye nini, aje. Lakini mwisho wa siku sasa, kikao cha mwisho, ili mwekezaji aje aonyeshe vizuri yale mashamba kule bondeni, wale watu wanajiita wa ushirika wakaja kubadilisha maneno kwamba sisi mwekezaji hatumtaki kuanzia toka sasa. Tukauliza shida nini, mbona mwanzo tumekubaliana vizuri? Lakini wenzetu wakawa wamesimama kwenye nafasi yao kwamba sisi kama ushirika, halafu sisi kama wenye mashamba, mwekezaji huyu hatumtaki. Uhakika ni kwamba nguvu ya halmashauri pia walishindwa, sisi serikali ya kijiji tukashindwa, wanaushirika wakatuzidi nguvu.
Baada ya kuibuliwa hoja hizo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Abokile Songela amekiri kuwepo kwa uzembe katika utekelezaji wa mradi huo, huku akitoa ahadi ya kwenda kushughulikia changamoto hizo, ambapo ahadi hiyo imepokelewa na viongozi hao wa kamati na kutoa maagizo.
Ukianza kuangalia mradi kama vile bado, na ndio maana tunajiuma kwenye kuongea, haufanyi kazi kwa sababu umetolewa ina miaka mingi kidogo. Kwa hiyo mimi ambalo ningeweza kulisema tu moja ni kwamba ni bora tuchukue tujipange upya, manake kutoka kwenye administration mpaka kwenye utendaji wenyewe, kwa maana kwamba kuanzia sisi mpaka wakulima, ili sasa tuuzalishe upya. Lakini tukianza kusema tulete story, itakuwa tukirudi tena itakuwa ni story ile ile. Kwa hiyo mimi naomba niwapokee ili tuende sasa tukajichakate upya ili tufufue huu mradi.
Inatakiwa sasa nyinyi mwandikeni na nini ripoti nzuri, nini utachukua kipindi gani. Si lazima ulime mpunga tu, unaweza kulima hata mahindi yanapatikana. Tena huko mahindi yanapatikana kweli kweli. Kwa mfano mto Ruvu pale najua ukilima mahindi kama hakuna ile mafuriko wanapata mahindi mazuri sana. Kwa hiyo sio lazima iwe hivyo, fundisha watu wafanye.
Hata kilimo cha mapapai tu hapa hamna.